Kutoka nchini Haiti kuna taarifa kwamba kiongozi anayekaimu nafasi ya urais wa nchi hiyo anashutumiwa kwa mauaji ya aliyekuwa rais wa nchi hiyo hayati Mheshimiwa Jovenel Moise. Taarifa zaidi zinasema kwamba wachunguzi wa mauaji ya aliyekuwa rais wa nchi ya Haiti hayati Jovenel Moise wamesema kwamba aliyekuwa waziri mkuu wa nchi hiyo ambaye sasa ndiye anayekaimu nafasi ya urais Bwana Ariel Henry alihusika na mauaji hayo na kwamba hadi sasa anamlinda kiongozi aliyesimamia zoezi hilo la mauaji na utekelezaji mzima wa mpango huo. Rais Jovenel Moise aliuawa kwa kushambuliwa na risasi akiwa nyumbani kwake mwezi Julai tarehe 7 mwaka 2021, ambapo wiki mbili mbele baadaye waziri mkuu ambaye aliteuliwa kushika nafasi hiyo Julai 5 mwaka 2021 akaapishwa kuweza kushika au kukaimu nafasi hiyo ya uraisi. Kuanzia mwaka jana kulikuwa kuna kitendawili kigumu kuhusiana ni nani aliyepanga au kutekeleza mashambulizi ya kumuangamiza au kuondoa maisha ya rais wa nchi hiyo, yani Jovenel Moise, na baada ya watu hao kushikwa na kuhojiwa, lakini bado haikujulikana nyuma ya pazia ni nani aliyekuwa akihusika kuweza kupanga mipango hiyo. Zaidi wachunguzi hao wamesema kwamba kiongozi wa genge hilo lililomshambulia Rais Jovenel Moise anashindwa kuchukuliwa hatua za kisheria kwa sababu analindwa na rais aliyeko sasa ndugu Henry, ambaye anatajwa na kushutumiwa kwamba yeye ndiye aliyehusika au mhusika mkuu wa mauaji hayo. Ili kuendelea kupata taarifa zetu za kitaifa na duniani kote, endelea kufuatilia NiaMedia. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Ni mimi mtangazaji wako na mwanahabari wako, naitwa Festo John Mchodo.